Ibraah amefanikiwa kupata show yake ya kwanza kabisa toka ameondoka lebo ya Harmonize, lebo ya Konde Music. Na hii ni show ambayo inajulikana kama Chuo kwa Chuo. Bana, Chuo kwa Chuo ni tour ya Billnass ambayo anaifanya kwenye vyuo tofauti kule Tanzania. Ni mshikaji anatoka chuo kimoja anapiga show yake, ana organize show nyingine kwenye chuo kingine pia. Mambo mengine yanaenda. Sasa katika tour hii ya Billnass bana ya Chuo kwa Chuo, amefanikiwa pia kuenda na wasanii wengine ambao wako chini yake na wasanii wenzake kwa ajili ya kuweza kumpa support kwa hiki ambacho anakifanya, lakini kwa ajili yeye pia kuweza kuwapa platform wasanii ambao wanapata show kwa uchache sana. Miongoni mwa wasanii ambao wamepata fursa pia ya kuandamana na Billnass kwenye show za hizi tour yake ambayo inaizungumzia ya Chuo kwa Chuo ni pamoja na Ibraah. Ibraah bana sasa alidondokea kwenye show ya Billnass ya Chuo kwa Chuo kule Dodoma na akapata fursa ya kuweza kuperform bwana. Sasa huyu mshikaji ameonyesha furaha yake kwanza kwa hiki ama kwa hii opportunity ambayo aliipata Ibraah. Sasa akawa ameshare hii clip ambayo naiona kupitia Instagram ya kwake na kumshukuru bwana Harmonize kwa kumpa fursa ya kuweza kujulikana na Watanzania, lakini pia amechukua fursa hiyo kumshukuru Billnass. Lakini kwenye post hii hapa, baada ya kuweka video hii hapa, Ibraah bana alishare hii hapa screenshot ambayo nimekuwekea na ni ya caption ambayo alikuwa ameweka kupitia Instagram ya kwake na kuandika kwamba shukrani sana kwa kaka Konde, bila wewe isingekuwa rahisi hii kitu music, na kuweka emoji fulani hivi za kushukuru na kusema kwamba nenga tajiri, nipe show nyingine tukutane na mashabiki zangu, nimemiss sana kuona nikiimba nao, na kumtag Billnass na kusema hatujamalizana boss, niite haya, la kuweka pia Oya Gang it's a new family na kuwatag Oya Gang na kujiita chizi pale chini. Lakini Billnass ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuja kucomment pale chini na kusema kwamba oya we, si unajua ndio kama utambulisho wa Ibraah wa sasa hivi. Ehe, lakini kifupi ni kwamba huyu dogo hajasahau alikotoka na hajasahau nani ambaye alimpa support mpaka kufikia hatua ambayo amefikia. Unajua kabisa kwamba sasa hivi ana usimamizi mpya na ana timu yake mpya ambayo inasimamia kazi zake za muziki. Sasa nadhani kwamba wameanza kazi moja kwa moja, na hii inaonyesha namna gani dogo alikuwa hajajipanga ndio, lakini tayari anaonyesha ari ya kutaka kufanya kazi na kutaka kujiendeleza na kipaji chake cha muziki. Una maoni gani kuhusiana hili bana? Stick around, hii hapa ni Rama K Online.